Upendo ndio umebeba kifungo cha ukamilifu. Anasema aliye na upendo amekamilika, maana Mungu ndio upendo, Mungu ndio kila kitu. Ile sura ya 2 mstari wa 14b anasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Mna nguvu sio za kuvunja mageti, mna nguvu sio za kubaka watu, mna nguvu sio za kufanya wewe ndio dume la mbegu, kila mtaa unataka uwe na mtoto. Hizo nguvu anazosemea mahali hapa ni nguvu za kumshinda shetani, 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 ni nguvu za kushinda wachawi, ni nguvu za kushinda mapepo, ni nguvu za kushinda miungu. Zimekuwa ni ndoa bandia, leo inafungwa, kesho inavunjika, leo wanaolewa, kesho wanaachika. Amani imepotea kwenye ndoa kwa sababu vijana wana maono, hawajajua hata watu wanaweza kuyabeba maono yao wakawaoa hao, hawajataka kumshirikisha Bwana. Roho za majini mahaba, ng'oka kwa jina la Yesu, haraka ng'oka haraka, haraka ng'oka haraka, haraka ng'oka haraka, haraka ng'oka haraka. Aya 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 aya, ribosi karaboso koromonosa, ribosi kanamana masikorobo, ripapapapapapapa, ripapapapapapapa, ripapapapapapa, ripapapapapapa, ribosi kanama, rikanabosika, ribosikerebo. Aya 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 aya, aya raka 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 raka, achilia achilia ndoa yako nimeficha, ninavunja hiyo agano.
Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na pole na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
Amina. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, kwa wema na fadhili zako. Asante kwa wakati mwingine tena ambao umetupa neema na kibali tuweze kuzungumza kama kusanyiko, lakini Roho Mtakatifu ukiwa ndiye mwalimu na kiongozi wetu, tunakualika muda na saa hii useme nasi e Bwana, ili uzungumze nasi kile ambacho umekikusudia mwenyewe kwa utukufu wa kwako. Tazama Bwana wa majeshi, kadri ambavyo tuliomba siku ya kwanza, tukasema utukufu wa kwanza na utukufu wa pili ni mkuu kuliko wa kwanza, na utukufu wa tatu ni mkubwa kuliko wa pili. Tunaamini siku kadri ya siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo uwepo wako uko karibu nasi siku zote. Nasi tunakusii e Bwana, kwa kuwa tulikusudia kumpata mbeba maono mahali hapa, na ninaamini kupitia neno la siku ya juzi, neno la siku ya jana, na hata mafundisho ya asubuhi, na hata kwa ajili ya hitimisho la jioni hii, ninaamini ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi, kila mmoja kwa kile ambacho amejifunza akatafakari vizuri, ili kiwe msaada kwenye maisha yake tangu sasa na hata milele. Nami nakusini kiliombea neno hili, lipe nguvu na uwezo, likatujenge, likatuimarishe, likatusaidie ili tukafikie level ambao tunastahili. Tukiomba yote na kujikabidhi mkononi mwako e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya tatu tangu Ijumaa tuko mahali hapa kwa ajili ya kutafakari ukuu wa Mungu kama vijana na wazazi wetu kwa pamoja.
Na tulijifunza habari za mbeba maono, na tukasema mbeba maono ni mimi na wewe. Na tukasema tunaposema tunabeba maono, maana yake kile ambacho Mungu amekikusudia tutembee nacho ndicho ambacho tunatamani tutembee nacho. Yale mambo ambayo Mungu ameyakusudia yawe kwetu kesho, ndio tunatarajia na kutamani ya kwamba kesho iwe hivyo. Kwa sababu tunaposema ya kwamba maono ni picha ya maisha yetu ya kesho, ndio maana tunatamani kila mmoja aliyehudhuria kongamano hili akatoke na maono mapya na maono yake yakatimie. Kila ambacho amekusudia kwenye maisha yake kikafanikiwe sawa sawa na namna ambavyo Mungu anataka. Ndio maana tuko mahali hapa siku tatu. Ninaamini katika mafundisho ambayo tumejifunza, katika mahubiri ambayo tumehubiriwa, yale mambo yote ambayo Mungu amesemezana na sisi, kila mmoja amepokea kwa namna yake. Na sasa tutakwenda kuagana kwa somo linalosema kunia mamoja, kunia mamoja, kunia mamoja. Yesu Kristo wakati anaondoka duniani, naomba mmoja nisomee kitabu hicho. Kuna maombi aliwaombea wanafunzi wake wakati anaondoka. Kitabu kile cha Yohana sura ya 17 mstari wa 20, aliyepata tusomee kuanzia mstari wa 20. Yohana 17 kuanzia mstari wa 20. Tuone nini ambacho wakati Yesu anaondoka duniani alisema nini kwa watu wake, na sisi namna ambavyo tunaagana, nini ambacho tunapaswa kuagana nacho jioni ya leo, ili kila mmoja anakokwenda basi kuwe na faida katika siku tatu alizoacha kazi zake, siku tatu alizoacha familia yake, siku tatu alizoacha uchumi wake, siku tatu alizoacha mke wake na mme wake, siku zake tatu alizoacha kwa ajili ya familia yake. Tunatamani kutoka kwetu mahali hapa kusiwe bure, na kongamano hili liwe la pekee kabisa, tuwe tumejifunza kitu na tukayaone mabadiliko. Karibu mtumishi wa Mungu, tusomee mstari huo.
Mstari mmoja.
Soma mpaka atakapokuambia ishia.
Nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Ndio.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma. Ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa. Kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wakati anatoa usia wake, anatarajia kuondoka duniani, alitoa usia wake, lakini sio usia tu, aliachilia hata maombi kwa ajili ya wale watu ambao alikuwa anaagana nao. Kwa nini anawaombea? Kwa sababu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda. Kwa sababu duniani ni uwanja wa vita na shida, uwanja wa matatizo na mateso. Ndio maana anawaombea. Na mbinu ambayo anaitumia shetani kuwavuruga watu wengi, aliijua Yesu ya kwamba ni watu kuvurugana, kutokunia mamoja. Sasa alivyoona ya kwamba hii ndio mbinu ambayo shetani anaitumia kuwasambaratisha watu, kwa hiyo akaona ni bora niwaombee umoja, ili wao kwa wao wakiwa na umoja, wakinia mamoja, wanachokizungumza wanakihitimisha kwa pamoja, wanachoamua wanakifanya kama ilivyoamriwa, wanachokiamua wanakitenda kama ilivyokusudiwa. Na wale ambao wanapewa utekelezaji wa mambo ambao wameagizwa kuyafanya, wanayafanya sawasawa na walivyoagizwa. Ndicho ambacho Kristo alikuwa akiwaombea wanafunzi wake, ya kwamba wawe na umoja kama yeye ambavyo ana umoja na Baba. Lakini jambo la kufurahisha linasema ya kwamba si hao tu ninaowaombea. Maana yake wakati anaomba kwa ajili ya wanafunzi wake, Hakuwaombea wanafunzi tu, anasema hata hao watakaowaamini hawa baadaye. Maana yake wanafunzi nao walihubiri Injili ya kwamba hata wale waliohubiriwa na wanafunzi wa Yesu, wale mitume 12, ya kwamba watakapoisikia habari njema nao wawe na umoja. Ndio maana anasema siwaombee hawa tu, bali nawaombea hawa ambao ni wanafunzi wangu, lakini wapo wanafunzi ambao watakuja baadaye. Sitawahubiri mimi mwenyewe, watakuwepo watumishi wangu duniani ambao hao ndio watawahubiri hao, ili nao watakapowahubiri hao nao pia wawe na umoja. Ndio jambo ambalo Yesu Kristo aliomba kwa ajili yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini alituombea? Kwa sababu alijua panapokuwa hakuna umoja mambo yanavurugika. Ukitaka kujua watu ni wabishi kutoa michango, watoe michango alafu wasione walichokusudia kikifanyika. Wewe waambie tu watu tuna ujenzi wa kanisa, alafu changisha michango, alafu ule hizo fedha, alafu kanisa lisionekane linajengwa, ndio utawajua wanadamu namna gani wana roho ngumu za kutokutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanadamu 90% wao wanapenda kuona kile ambacho wametoa, wanataka waone ni kitu gani kimefanyika kupitia ile fedha waliotoa. Na hapo utashangaa, hutawagusa watu kwa ajili ya utoaji, watakuwa ni wepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho wametoa wamekionea matokeo. Kama walitoa kwa ajili ya vyombo, wanaviona vyombo mbele yao. Siku nyingine ukiwaambia kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi wa kanisa, watatoa kwa ajili ya ukumbi wa kanisa. Siku nyingine ukiwaambia tuna ujenzi wa nyumba ya mchungaji, watatoa kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu mlichokiazimia ndicho kimetokea, mlichokikusudia ndicho kimefanyika. Lakini ukienda kinyume na taratibu na mlivyoweka, maana yake kuna madhara yatatokea.